Uzoefu ambao nimepata kwenye mitaa, uzoefu nimepata skuli ambazo nimekuwa nimesoma, mimi unakonipeleka mimi nacheza na wewe abu.
Yes.
Ukiniambia mwenyekiti leo tunakwenda kuhubiri masuala ya dini, mimi nina shungi mpaka miguuni, tutakwenda. Mwenyekiti leo bwana kuna mechi inachezwa Mau, mimi nitakula pensi, tunakwenda. Mwenyekiti leo tunakwenda kucheza mziki, tunaangalia gani nakwenda kuchezwa mziki, tunakwenda. Mwenyekiti jezi nani bukta kwenye mpira unaweza bukta. Ukiniambia mwenyekiti bwana hapa nataka kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo narudi kwenye nafasi ya mwenyekiti na kuwa hivyo. Kwa hiyo nimesoma mazingira tofauti. Na ndio maana wakati namaliza kidato cha 4, mimi nimefikia kidato cha 4, sikuenda huko madarasa mengine. Nikawaza kusoma uandishi wa habari haikuwa ipo kwenye maisha yangu. Lakini kutokana na fani ambayo Mungu alonijalia ya kuwa mwandishi wa mashairi, mughani wa mashairi na utenzi, nikawa nafanya vipindi vya mashairi pale Radio Zanzibar huku nasoma.
Mghani bora.
Wow. Nikawa muda wa kumaliza skuli mchana saa 7 nilikuwa napanga pale na mzee Hassan Vuai, Mungu amjaze heri, ni watu ambao walikuwa wananiongoza, kina Lazaro. Nilikuwa nakwenda pale, nikifika pale napewa boksi langu, mama mzigo huu. Naingia na kina Mwana Juma Kasimu, hawa na Mwana Juma Kasimu alikuwa kipindi hicho, kina Asha Haji bado walikuwa wako huku, lakini ilikuwa kuna Beatrice George kama mna kumbukumbu naye, ni watu ambao nilikuwa nafanya nao vipindi sana pale vya radio. Nikawa kama nasoma alama hivi, mimi nasoma mashairi alafu hapa radio kuna vitu vingine nikawa najifunza mwenyewe kwa mwenyewe pale radio. Na nakumbuka hivi naenda pale naenda kugombana na kina waheshimiwa sasa hivi kina Idrisa Kitwana Mustafa, bwana namkamata Idrisa Kitwana, anamuita Idrisa siku hizo. Idrisa twende ukanipandishie mic huku. Tunakwenda na Idrisa Kitwana, huyo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi.
Wow.
Tunakwenda pale tunafanya kazi. Nikasema kumbe kutangaza raha. Yaani nilikuwa nasoma mashairi tu, sifanyi kitu kingine. Kumbe kutangaza raha. Mzee Hassan Vuai na Bi Hasina Hamadi ambaye alikuwa mtangazaji, wakawa wananipa karatasi za habari, hebu soma nikusikilize mtiririko wako wa mashairi na mtiririko wako huu wa kusoma habari unaweza.
Soma habari.
Nikawa nasoma kama huyu kumbe anaweza. Anaweza hawakunambia kama unaweza kuwa mtangazaji. Kumbe unaweza kusoma kama mtangazaji wa kwetu, unaweza kusema inawezekana pengine nikawa naweza kwa staili ya hawa Wakongwe wanaambia mimi naweza kwa staili, nikasema naweza kujifunza. Nikawa najifunza kupitia hawa watu wawili. Nikajaza fomu kwenda chuo cha habari wakati kiko hapa ofisi ya makamu wa pili wa rais pale. Kwa mara ya kwanza sikubahatika kupata, lakini baadaye nikapata fursa za kusoma home course za humu ZBC kabla sija kusoma uandishi wa habari. Lakini nimejifunza vitu vya kutosha kupitia Radio Zanzibar nikiwa mwanafunzi nasoma skuli ya sekondari Nyuki kwa Mchina. Nimepata fursa ya kuja lakini sikusoma uandishi kabla ya kufanya kazi. Kozi ambazo nilikuwa Mungu alijalia bahati nzuri au mbaya, wakati zinatoka zile ajira tulikuwa tunajifunza tu vitu vya kawaida, nikapata nilivyoonekana nasoma mashairi na nikapata kazi kwenda kuomba ajira, nikapata kazi humu. Na wakati ilikuwa sikuwa matarajio yangu, lakini baada ya kufika ZBC wakina Bosi Othmani alikuwa newsroom ama chumba cha habari, kulikuwa kuna mzee Makame mmoja ndio ambaye alikuwa anatupa kozi za uandishi wa habari, cheti tukasoma hapa. Lakini diploma nimekwenda kusoma Dar es Salaam kule. Kwa hiyo yani hivyo ndo mchakato wangu ulikuwa umekwenda, nikasema naweza kufanya kitu, na namshukuru Mwenyezi Mungu hapa ambapo ameniweka, alhamdulillah, nasema bado kazi iendelee.
Sawa, tusikie kwa kidogo
Aiman mama na mama.
Mimi katika career yangu kwa kweli nilikuwa nataka kuwa mwandishi wa habari, lakini wazee wangu walikataa, mamangu amrehemu na babangu. Mimi mamangu alikuwa ni chief internal auditor. Kwa hiyo alitaka na mimi niende huko huko nikasomee mambo ya uhasibu, at the end of the day nichukue CPA na vitu kama hivyo, nifanye kama yeye alivyokuwa. Alihangaika sana na mimi nikiwepo wakati nikiwepo sekondari. Mimi primary nimesoma Kenya. Wakati nasoma sekondari, yani kwanza mimi wakati natoka Kenya akanipeleka pale Jitegemee na akawa ananikazania masomo sana ya biashara, lakini mimi masomo ya biashara hayakuwepo. Mimi nilikuwa napenda history, geography, English, ndo vitu ambavyo nilivyokuwa ni masomo yangu ambayo nilikuwa nayakubali na nilikuwa mzuri. Na mimi ni mzuri sana kwenye literature.
Ndiyo.
Basi na mwisho wa siku nimekuja kumaliza form 4. Wakati namaliza form 4 matokeo yanatoka, mamangu ndo alikuwa amefariki kwa saratani ya ziwa.
Kikao cha familia kikakaa, wewe umemaliza shule, tunabidi tukupeleke chuo CBE. Nikamwambia ngoja nikwambie mjomba wangu, namwambia mjomba, kama unataka nikadunde tinta tinta, wewe nipeleke CBE. Kwa nini? Nikamwambia mimi hesabu nimepata F, English na B. Huoni kama kuna utofauti hapa? Ananiambia sasa tunafanyaje? Mamako ndo alikuwa anataka. Nikamwambia no, niache kwanza nifikirie, lakini mimi nataka kuwa mwandishi wa habari. At the end of the day, wakati huo kulikuwa kuna, kama mnakumbuka C2C, wakawa wanasema tunataka watangazaji wanaangalia vipaji. Nilienda pale kwenye ofisi wakati C2C iko ndani ya jengo la Channel 10. Nikafika pale kuuliza mwongozo uko vipi, utaratibu uko vipi. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa, sitaweza kumsahau, na yeye ndo amesababisha pia katika career yangu nisimame. Anaitwa Fredi Mwanjala, sasa hivi ni afisa habari wa shirika la reli Tanzania. Fredi Mwanjala akanishika mkono, akaniita pembeni, mdogo wangu, ujambo? Nikamwambia sijambo. Unataka kuwa mtangazaji? Kwa kipaji usije ukaharibikiwa. Nenda shule ukasome. Usi una kipaji? Nenda shule ukasome. Basi nikarudi nyumbani nikajifikiria, nikamwambia mjomba. Mjomba wangu akaniambia haina shida, ngoja nikutafutie chuo. Kapiga, katafuta vyuo, akapiga simu, haya nimekupatia, nimepata chuo TSJ, nenda ukasome. Nikaenda pale nikasoma TSJ.
Unakusudia Tanzania School of Journalism.
Yes. Nikaenda nikasoma, nikamaliza. Nilivyomaliza kutafuta kazi, kupapatwa misha kwa mama ntilie.
Yeah.
Pika chakula sana Dar es Salaam, hangaika sana kwenye majengo. Navaa smart mpaka kuna kaka mmoja akanishika, we dada, wewe sio salama taifa. Nilicheka mpaka nilikaa chini kwa sababu the way ninavyo present, ninavyoongea
Na kazi unayoifanya hao ndo wale wale.
na kazi ninayofanya ndio wale. Nikamwambia kaka, mi profession yangu ni journalism, bado sijapata kazi, najitafuta. Akaniambia kweli? Nikamwambia sije kaa ndoa. Nikamwambia no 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 no. At the end of the day Mungu akasimama nami, mjomba wangu anapapatua huku. Nakumbuka wakati hata niko chuoni nilishai kuitwaga hapa kwenye radio moja Zanzibar, lakini sikukaa muda mrefu, nilikaa kama mwezi hivi. At the end of the day nikapata kazi ya Arusha Radio 5, nikafanya kazi Radio 5 nikiwa kama ripota wa Dar es Salaam, nikawa na ripoti. Mwisho wa siku nilienda nikavolunteer Channel 10, nikavolunteer pale, kakangu huyo Fred Mwanjala akanisimamia, mambo yakaenda. Nikaja nikafanya tena radio nyingine tena Zanzibar ambayo nilidumu muda mrefu. Na mimi nilivyokuja basically mimi naipenda entertainment. Nataka watu wafahamu kwamba Ayman Josia Msumali anaipenda entertainment. Nikaja nilivyokuja kuna mtu mmoja siku akanishika mkono akaniambia, wewe kweli wewe umesoma wewe, kwani unafanya entertainment? Nikamwambia sio kila mtu afanye hard news. I don't want hard news. Wacha wanaofanya hard news. Kila mtu anafanya hard news Zanzibar. Me I want entertainment. Mimi nitafanya entertainment na nitaenda na entertainment japo ni pagumu na ndio nitaenda nayo.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya zangu entertainment kwa muda mrefu, ni kuna wakati nikapumzika baada ya kuolewa nini. At the end of the day nikaja kupata fursa ya kuingia Spice FM. Nikaingia Spice nikakutana na familia ambayo nikajifunza mambo mengi, although kama unajua ukiwa shule ni tofauti na ukiwa kazini, eh? Kule ni sana inakuwa not ni practical, inakuwa ni tunafanya hatufanyi practical, kule tunakuwa ni basically sana tuna base darasani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo practical nikajifunza vitu vingi. Namshukuru sana kakaangu MB Daktari, lakini pia bosi wangu PM wangu Flash wa pekee alionipa chance, nikaingia kwenye kipindi cha semanao.com nikaonyesha uwezo wangu, umenielewa, nikafanya kazi vizuri. Ndo hapo hata jina la Mama la Mama lilikuja kutoka kwa MB. Mimi nilikuwa na jina langu, nilikuwa najiita E48J. Na before hapo kabla sijaitwa Ayman, mimi nilikuwa naitwa Elena. Kwa hiyo I was calling myself E48J Elena. Kwa hiyo nikaja tu na hiyo E48J Mrs Manichi, ndo niko kwenye ndoa, mume wangu Manichi.
Umenielewa? Na mpaka sasa hivi bado niko kwenye ndoa.
Mbona Ayman umekimbiza sana hilo? Ayman, mbona umekimbilia sana kusisitiza hilo?
Manichi. Kwa hiyo MB akanipa jina la Mama la Mama. Nikakaa nikawafikiria, mbona hili jina kama lina ni sweet, liko hivyo. Kwa hiyo nimeona Mama la Mama limezidi kuwa kubwa zaidi, kwa hiyo nikastick na Mama la Mama. At the end of the day tukaja msimu ambao ukaja miaka 10, ukaja msimu mpya wa ZBC, kikaanzishwa kipindi cha burudani kwenye TV, tukatoka tukaletwa kwenye michapo na still bado tuko Spice kwenye yes, kwa sababu Spice ni ZBC ni yes, kwa sababu ni mtoto yes.
Kwenye brand kubwa ya ZBC. ZBC, mtoto wa ZBC.
Nikaingia kwenye TV. Namshukuru mkurugenzi wetu Ramadhani Bukini, lakini namshukuru pia Flash, pia yeye ndo aliosema kwamba Ayman anaweza akafanya hichi kitu na akathubutu. Kwa hiyo nikaja nikafanya, na mimi hata pale unavyoona ilivyoandikwa Spice, I'm so proud kwa sababu mimi ni familia ya Spice FM na sisi ni vijana tunaupenda. Mimi I love entertainment. Mimi nakwambia when you comes kama una stress, hebu sikiliza nyimbo, refresh. Msikilize Mama la Mama, msikilize MB Daktari. Yaani sikiliza Spice. Yaani usikilize Spice vizuri. Yaani wewe mwenyewe mawazo yako yatatoka. Kwa sababu sisi tunagusa nyanja mbalimbali, si vijana, si wazee, si watoto, si nini. Mziki bwana ni mzuri, mziki mtamu bwana.
Wache
We ni hatari sana.
Asante sana.
Mimi nawaambia mziki ni mzuri.
sana.
Hakuna asiopenda mziki ati.
Asante.
Na ndio maana hata ASUBUHI NJEMA mnakuta unamzungumzia Wizkid, unamzungumzia si Burna Boy, unamzungumzia Diamond, unamzungumzia Smile the Genius. Yaani mnazungumzia wasanii kwa sababu mnajua hii kitu ina mchango sana katika maisha yangu, kwamba nikamsi nikakaa nikaburudika hapa sababu chachu kaimba hivi da debe tupu da naburudika ndani ya moyo da. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, waendelee kusikiliza Spice, the best radio in Zanzibar ya vijana, wazee na watoto.
Unapenda.
Spice is the best.
Hilo halipingiki hilo. Asante sana Ayman kwa shuhuda zenu. Kuna mabinti wengi sana wamejifunza kutoka kwenu, na pengine siku moja na wao wakasema katika kuwania tuzo za miaka yao wakawataja nyinyi kama moja ya watu ambao mmewapa mwamko na hamasa. Tutaenda sasa hivi kujifunza ama kuwapa maelekezo watazamaji namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki kupiga kura, lakini kabla hatujaenda huko kuna ujumbe nimepokea hapa, sio ule wa miamala na maoni ya watazamaji.
Sawa.
Kuna huyu ndugu yetu anaitwa Juma Hamadi Masud kutoka kule kisiwani Pemba, anasema Mkombe, ondoeni hofu, ondoeni hofu, inshallah tuzo ni za kwenu.
Kabisa. Asante sana Juma.
Asante Juma, tunashukuru sana.
Asante Juma.
Lakini mwingine anasema mko vizuri wachambuzi, ama mkueta wachambuzi kwa muda huu mnafanya kazi nzuri.
Kwa sisi ni wachambuzi hatari.
Asante pia, tunamshukuru pia.
Lakini kuna mtazamaji mwingine hajasema anaitwa nani, anasema habari du, kumbe huyo ni mama la mama. Jamani, leo amekuwa pambe. Hakuona kwenye vitu fulani hivi.
Kama kodi za bahari.
Niliwaambia mapema
Lakini bado yupo kwenye ndoa.
yupo kwenye ndoa, jimbo aliko wazi.
Kwa hiyo
Of course, mimi ni Mrs.
yes.
Manichi.
Kwa hiyo Mrs. Manichi wawe na astiaste huko wakija.
Yes.
Sawa.
Of course.
Niliwaambia mapema leo hapa achapwi mtu kwa sababu ASUBUHI NI NJEMA, nafikiri wanaona sawa.
Mambo ya
Mwingine anasema dada Amina, mimi na imani utapata, uko vizuri.
Asante.
Lakini kuna message ya kwangu sasa. Kuna mmoja wanatafuta ugomvi na mwenyekiti kasema, wao Godfrey, yani hiyo city imekutoa sana, mwambie da Amina kuachia angalau siku hizi
Tatu.
Hamna shida.
mwenyekiti siku hizi.
Hamna shida ndugu yangu, hamna shida.
Sawa, nafikiri tujifunze ama tuwa elimu watazamaji, tuwape elimu namna ambavyo unaweza kushiriki utaratibu wa kupiga kura. Kuna utaratibu mzuri tu wa kupiga kura kupitia linki ambayo ipo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Andika ukurasa huo ambao unauona wa Women in Media, no, Zanzibar Women Recognition Awards. Ukiandika ukurasa huo kwenye mitandao yako, iwe ni Google ama kwenye ukurasa wote wa mitandao ambao unatumia, itakuja ukurasa wa taasisi hii. Halafu katika matangazo yao wameweka linki ya namna ya kupiga kura, na linki kama ambavyo unaiona ni HTTPS alafu vidoti vile viwili mkwaju mkwaju Z WRA Awards alafu .co.tz/vote/. Nafikiri ni rahisi zaidi kuiandika na utakutana na vipengele vya wanaowania tuzo. Katika kipengele cha Best Women in Rising Star utakutana na washiriki kadhaa hapa, lakini kura yako ipeleke kwa Ayman Josia, presenter kutoka Spice FM. Kuna kiduara ambacho unakiona pana mshale hapo, wewe kigusa hicho kiduara utakuwa tayari umempigia kura. Lakini kwa upande ule wa Women in Media yuko mwenyekiti wetu ASUBUHI Njema Amina Mkombe na washiriki wengine. Amepiga kodi fulani za kijani hivi, ni rahisi tu kumuona. Hakikisha unagusa pia kile kiduara.
Na mwenyekiti lazima uhakikishe iwe kuna rangi imekaa kwenye kile kiduara pale
Yes, lazima ukikugusa kiduara kuna ishara inakuonesha yes, kuhamia kwenye kupiga kura, kwa utakuwa umeshamchagua.
kwamba tayari.
Lakini kama utashindwa kuandika ile, kwa maana ile website ukishindwa kuiandika, unaweza kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii ya taasisi hii ya Zanzibar Women Recognition Awards kwenye mtandao wa Instagram, lakini Facebook. Lakini pia kama utashindwa, unaweza pia kutembelea kurasa zetu sisi, ukurasa wa Ayman Josia ameandika hivyo, upo iko linki pale, lakini utaratibu mzuri ambao unakuelekeza. Lakini ukurasa wangu wa Instagram andika Godfrey Hussein, kwa kule Instagram nimeweka linki kabisa, ukiigusa tu itakupeleka mpaka kwenye zoezi la kupiga kura. Lakini kwenye mtandao wangu wa Facebook mpaka leo sije kuposti jambo lingine, ni mwendo wa kura tu. Ukiingia pale utakutana na maelekezo na linki, ukiigusa itakupeleka kwenye mchakato mzima wa kupiga kura. Muda wetu umekimbia sana, nilitamani niwape walau dakika sekunde tuseme mwashukuru waliowapigia kura na ambao wanaendelea kuwapigia kura, lakini pia na waliowapa nafasi ya kuwateua kwenye tuzo hizi. Kwa haraka zaidi tukamilishe.
Shukrani kwanza za kwanza tuko Mwenyezi Mungu kutupa huo thubutu wa kushiriki kwenye tunzo hizi, lakini pia mwanzilishi, mkurugenzi mwanzilishi wa tunzo hizi wa Zanzibar Recognition Awards, tunakushukuru sana kwa kuona umuhimu pamoja na wengine wote ambao wamefanikisha kuchagua hizi na sisi tukapata fursa, tunasema asanteni sana. Shukrani nyingine pia ziende kwa wazazi wangu ambao wakati nawaambia naenda kugombania wakaniambia inshallah Mungu akupe heri. Lakini pengine natoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wetu Ramadhani Bukini kuwa na yeye yumo miongoni mwa watazamaji na wahamasishaji wa kutupigia kura mpaka kutuposti kwenye hizo sehemu zetu za ZBC zote, mitandao yetu ya kijamii.
Na wahamasishaji wakuu
Tunakushukuru sana mkurugenzi. Shukrani za pekee kwenu nyinyi watazamaji, ama ndugu jamaa, marafiki, wapenzi ambao mnatukuta tunakutana sehemu mbalimbali kwa kutupigia kura. Lakini shukrani tunasema asanteni sana na endeleeni kupiga kura kutuhakikisha nasi kama tunavyoomba kura wanasema tupeni imani tutawarejeshea imani. Asanteni sana, endeleeni kupiga kura kwa siku zilizobaki.
Karibu Ayman, mama la mama mwenyewe.
Mimi nachosema kwanza, shukrani sana kwa mdogo wangu kipenzi Miriam Josia Msumari kwa kuona kwamba dada yake anafanya kazi nzito sana, kwamba dada unachofanya unaweza, na mimi na imani ipo siku atatambua kitu gani unachokifanya na kuthubutu vitu vingi kuweza kunisaidia hususani kwenye career yangu. Lakini kitu kingine pia, mkwe wangu, mama yangu mkwe Bisalama Bismail, na mkwe wangu baba yangu Baucha, wale wamekuwa watu wema sana kwangu, kwa sababu watoto wangu wao ndio wanaowalea. Mimi ni kamsi nakuja kufanya mambo yangu na vitu kama hivyo, lakini wao ndio kila kitu kwangu, wananisaidia kwa kila jambo. Lakini mkurugenzi wetu wa ZBC kwa kutupa chance na kuona kwamba tunaweza, na yeye mwenyewe kathubutu kuhamasisha watu kwa sababu anajua ana majembe, sio kwamba watu wa hivi hivi. Lakini wafanyakazi wenzetu, the all support wanaotupa, tunasema Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia tusimsahau huyu Mwenyezi Mungu ambaye anatupa nguvu kwa asubuhi na kutupa pumzi na kupigana na hizi vita za kila siku. Tunamshukuru kwa kuendelea kwamba, lakini fan base ambayo tunayo ZBC nzima, ambayo CTV, C Radio, C Spice FM, tunawapenda na tunawashukuru, waendelee kutusupport, na wakiendelea kutusupport sisi ndio nguvu yetu, kwa sababu sisi hapa hatuna uhakika, je, kuna mtu anatuangalia au kuna mtu anatusikiliza? Wao ndo wanaojua huko na kaa unakaa yule Amina Mkombe, yule Ayman, yule mama la mama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawapenda sana, lakini pia wa mwanamke kusubutu kwamba kuona wanawake wenzake wanafanya kitu, Binadia, hongera sana, be blessed. Kwa hiyo sisi tunakwamba tuko hata tusipopata, lakini we still support you, na kwamba tuko nominated, tunajua kwamba sisi wote ni washindi, tunaweza sisi, tuna and we are strong, iko hivyo.
Naam.
tunakuja kuzipanga hapa trophy zetu hapa.
Meya, tunaomba kidogo tuambie vijana ambao wana uthubutu.
Limeisha.
Vijana jamani, na kauli moja ya Pizarro hapa nasema usimkatie mtu tamaa. Kwa hiyo vijana, tumieni fursa ambazo zikitokea, tumieni fursa, msivunjike moyo ukasema mimi labda nitakuwa siwezi. Ikitokea nafasi pigania, ingia, mwisho wake tutakuwa kuna matokeo mazuri. Kwa hiyo vijana, tumieni mifano yetu, lakini pia tumieni mifano ya watu wengine yenye mantiki nzuri kwa ajili ya kuingia kwenye sehemu tofauti.
Sawa, tuwashukuru sana.
Asante.
Na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuzo zitakuja hapa, tutazisherehekea siku hiyo kwenye michapo, tutaingia asubuhi njema, tutaingia hizo tuzo zitaingia vipindi vyote chini ya producer Salama atahakikisha hilo linafanyika vizuri.
Inshallah.
Kwa hiyo tuwashukuru na tutakie kila laheri.
Asante.
Mtazamaji wa Asubuhi Njema, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha kwenye upande wa mada ya siku. Tulikuwa na mwenyekiti wetu wa kudumu wa Asubuhi Njema Amina Mkombe, lakini tulikuwa na mama la mama Bi Ayman Josia ambaye naye amezungumza ya kwake hapa kwenye upande huu wa Asubuhi Njema, na mambo mengi umeyafahamu, lakini jambo la msingi tukusisitize tu, hakikisha unapiga kura na kuibia siri. Kura inapigwa kila siku. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweka nukta, na hivi ndivyo ambavyo mimi nauvua wenyekiti wa muda. Nikirudi hapa nitakuwa meya wa jiji la Asubuhi Njema.
Uchambuzi wa michezo na Ali Rashid Pizarro. Asubuhi njema.
Asante sana mwana Asubuhi Njema kuendelea kushiriki nasi, lakini shukrani za pekee kwa sasa naomba nizitoe mapema kwa kunirejeshea kiti changu. Jamani, kiti kilikuwa kimoto kwake, lakini kajitahidi kwa kiasi fulani. Meya, nikushukuru sana.
Mwenyekiti umerudi kwa kasi. Naona na muamala umerejeshwa.
Na sasa hivi hapa
Mwenyekiti umerudi na vyeo vyote.
Tumerejea hapa baada ya mada yetu ya siku, tupo kwenye upande wa michezo.
na sasa na mimi ndio mwenyekiti kwa sasa.
Mwenyekiti wa kitu gani?
Mwenyekiti wa Asubuhi Njema.
Wa kitu gani?
Ngoja, wewe nataka nimfute kazi.
Mwenyekiti wa kitu wa Asubuhi Njema wakati umekaa kwenye benchi refu hili.
Twende taratibu.
Mwenyekiti msamehe kijana wetu.
Mwenyekiti anapozungumza kikao kinatakiwa kiwe kimya. Au ndio nyinyi mnakwenda kwenye vikao mkanywa chai bila kuchangia?
Godfrey Hussein, nisikilize. Godfrey Hussein si alikuwa hapo kwa muda? Unifahamu
Nimemwazima. Wewe sijakuruhusu bado kuingia kwenye michezo.
Hujaniruhusu bado?
Sijakuruhusu.
Basi mimi ndiyo mwenyekiti hapa. Niruhusu niingie kwenye mchezo. Kwa hiyo Amina, sawa, mimi ndio mwenyekiti hapa.
Ndugu yangu huyo Ali Rashid Pizarro mwenye kupenda ligi. Maana kuna ligi ile ambayo inaendelea na kuna ligi hii ambayo nataka kuendelea. Karibu ndugu yangu.
Sawa, hilo jambo mimi
Akasema leo nitavaa kama mimi na mkono.
Hamna. Mimi nitaliripoti hilo jambo kwa meya wetu.
Kwamba
Kwamba mimi ndio mwenyekiti.
yeye mwenyewe nimemwazima, unamripotia vipi mimi?
Sasa tuna taarifa, nahangaika huyu.
Hangaika kutoka pumzika. Au hangaika.
Tuna taarifa nyingi za kimichezo, kubwa zaidi kuhusiana na taarifa ya waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita jana alikutana na wadau wa tasnia ya muziki pamoja na burudani kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali.
Karibu.
Lakini pia michuano ile ya Mwanakwerekwe Soko Cup imekamilika rasmi. Wafanyabiashara mbalimbali kutokana na ujenzi wa lile soko jipya la Mwanakwerekwe walikuwa na mashindano ya kumpongeza Dr. Mwinyi, kwa hiyo yamekamilika rasmi. Lakini pia tutaangaza kuhusiana na updates zile za ligi kuu soka Zanzibar. Jana kulikuwa na mechi na leo kutakuwa na mwendelezo wake. Wekundu wa Mji Mkongwe Malindi watakuwepo leo. Kwa hiyo tuna taarifa nyingi kabisa, lakini pia tutaangaza kuhusiana na mchezo wa tennis ambapo kuna michuano ile ya Davis ambayo inaendelea kule Malaga. Kwa hiyo tutaangaza kwa umakini kabisa. Sasa Mina, naomba niruhusu nianze kwanza na updates.
Sawa.
Taanza na updates kuhusiana na matokeo ya ligi kuu soka ya Zanzibar. Jana niliwaambia kulikuwa na mechi mbili, mechi ya Chipkizi pamoja na Kipanga. Sasa mechi ya Kipanga pamoja na JKU imeenda sare ya 1-1, lakini mechi ya Chipkizi na Inter Zanzibar, Chipkizi wameshinda bao 2-0 dhidi ya Inter Zanzibar. Inter Zanzibar ni tunaweza kusema ni burudani kwa wote, lakini Inter Zanzibar pia ni huduma kwa wateja. Kwa hiyo iko, au kaka unasemaje? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mambo yako hivyo mpaka hivi sasa anaendelea kusambaza upendo. Chipkizi amejichukulia pointi 3, lakini JKU ndo kama nilivyowaambia juzi mambo yake yako vizuri mpaka hivi sasa. Sare zimekuwa nyingi na kufungwa. Fikiri wana changamoto wao wenyewe, wataona namna gani ya kukaa chini kabla ya mzunguko wa kwanza kukamilika huu, ili baadaye tukirejea wasiwe kwenye zile timu ambazo zinajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama kazi kwa Salum Ali Haji, kocha wa JKU, kuhakikisha anajitathmini. Naona mwendelezo, bingwa mtetezi unajua toka Misri juzi kama unakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ajitathmini. Mpaka hivi sasa mwenendo sio mzuri, mzunguko wa 12 takriban mizunguko mitatu tu misalia kukamilika mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa 15.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo. Ligi itaendelea leo. Wekundu wa Mji Mkongwe Malindi watawakaribisha Tekeleza Mau.
Wale Inter Zanzibar walisema burudani kwa wote, huduma kwa wateja, utekeleza
Inter Zanzibar ni huduma kwa wateja. Tekeleza hawa bado hawajaingia hilo kundi kwa sababu wao wanajipapatua kidogo masare nini. Lakini huyu nani huyu Inter Zanzibar ana alama 2. Unakumbuka juzi alikuwa na alama 1 akasare moja.
ana alama moja
Ana alama 2 na Tekeleza kidogo sio Tekeleza wana
sawa natekeleza au Mwenge alama mbili wewe na Mwenge natekeleza.
kuna watu wana alama 2. Fikiri ni Tekeleza kama sikosei na Inter Zanzibar, yani nafasi 16 na 15 wana alama sawa.
Na Inter. Okay.
Na hapo hawa juu hapa New City na Mwenge kama na Junguni kama hivyo wamekuja juu kidogo.
Ana alama nne
Kwa hiyo wako hivyo. Lakini mechi nyingine itakuwa ni Junguni na Zimamoto.
Okay.
Mechi itachezwa Finya kule Pemba, lakini mechi ya Malindi na Tekeleza itachezwa hapa.
Mao.
Sawa. Kwa hiyo taarifa yetu ya kwanza ni kuhusiana na waziri wa habari kama alivyoambia, utamaduni na michezo. Jana alikutana na wadau mbalimbali wa tasnia ya muziki pamoja na burudani. Na utakumbuka vizuri siku kadhaa ambazo zimepita nyuma, serikali ilitoa agizo la kusitisha ile burudani ya kupiga muziki katika maeneo yote ya Zanzibar
Basi na kamisheni ya
kutokana na utaratibu kutokufuatwa vizuri. Yaani mtu anaamua tunapiga muziki, anapiga muziki.
Tuenze kazi.
Kwa hiyo kwa utaratibu wa serikali hauko hivyo. Kwa hiyo serikali ikaona kupitia kamisheni ya utalii pamoja na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni wasitishe kwanza vibali vya kupiga muziki na baadaye waziri akutane na wadau wajadili hii changamoto tunafikia wapi mpaka hivi sasa, kwa sababu imeonyesha kwamba hata wageni ambao wanaingia Zanzibar wanaathirika kwa kiasi kikubwa na hii changamoto.
Kwa makelele.
Mtu anaanza kupiga asubuhi mpaka usiku, ampiga tu. Yeye anaamua anapiga tu. Anapiga tu muziki, kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Sasa tumsikize kwanza waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita akielezea malengo makuu kabisa ya kusitisha kwanza burudani hiyo.
Ya miziki hayakeri watu, lakini watu waendelee kufanya biashara zao. Hapa kutakuwa na win-win situation kwa sababu serikali hii si haimkandamizi mtu, serikali hii haimuonei mtu, lakini bado ni serikali ambayo inazingatia mila, silka, utamaduni na kuhakikisha kwamba haitengenezi mechanism za kuleta kero kwa wananchi wa Zanzibar.
Sijui wale ambao wanakwenda kupiga mziki Sound Proof, sidhani kama mmiliki wa Sound Proof anataka kumwacha DJ Diblo.
Mimi naelewa. Wanavutwa wasiondoke katika hayo maeneo.
Kuuza mtu asikae tena siku 7 akae siku 4 kwa sababu kuna kelele nyingi, na hizo cancellations zipo tunaziona, tunavuruga uchumi wetu wenyewe.
Redio ile redio ndogo sawa, ni marufuku kwa kweli, imetuathiri kupitiliza.
Hiyo upande wa madije tunakula shida.
DJ Faza yule anasema upande wa DJ toka kibali kisitishwa na kula shida kwa kweli.
Hakuna shida.
Kwa sababu anapata zile mkate umekuwa mgumu, na sasa hivi ana msemo wake wa kwamba yule ukimwona Kima mjini ujue kaletwa.
Hakuna mkate, mkate umekuwa mgumu sasa kwa supu, kwa chai.
Sasa Kima mpaka sasa hivi hajaletwa mjini.
Kakabaki jezani.
Na kabaki jozani. Kwa hiyo DJ Faza ameendelea kutoa maoni yake mbele ya waziri kwamba tenda wanapata, lakini sasa kibali serikali haijatoa, kwa hiyo hawawezi kupiga mziki, na kama hawezi kupiga mziki wao kama ma DJ ndio
Lakini
Kima anarudi.
hakuna kitu.
Kima anarudi kule jozani na mkate unakuwa mgumu kweli kweli.
Hajaletwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amewasikiliza wadau na mpata bahati ya kusikiliza vizuri pamoja na ma DJ. Kwa hiyo fikiri wataenda kuliangalia hilo, kukaa kwa pamoja, kujadili na baadaye kuruhusiwa kwa kibali, kwa sababu lengo kuu ambalo amezungumza Mheshimiwa Waziri si kusitisha kwamba watu wapate shida, ule utaratibu uwepo vizuri kabisa, na umemwona katibu mtendaji pia ameligusia kuhusiana na swala hili.
Wafate taratibu.
Lakini kama alivyowaambia mwanzo, jambo hili linaathiri kwa kiasi kikubwa swala la utalii, sababu katibu mtendaji wa kamisheni anasema wakati mwingine mgeni amebook atakaa pale kwa siku 7, lakini kutokana na hii changamoto mtu anakaa siku 4 siku 3. Kwa hizi siku 3 ama siku 4 ambazo zilibaki zinaleta hasara, na utakumbuka utalii ndio uti wa mgongo wa Zanzibar kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri utaratibu kuweko vizuri na mambo yataenda vizuri, lakini viongozi ambao wanaishi kule kwenye mitaa, shehia, pia watilie mkazo jambo kama hili. Mtu anaamua tu anapiga mziki kwa kuwa sasa tunaenda kupiga mziki leo
Shida hawana sehemu maalum zile, ndo maana hawakutenga sehemu maalum. Yaani ukikaa sehemu unaweka kimeza.
na alafu maalum ya
Ingekuwa kuna sehemu hizo maalum ambazo wanaweka soundproof kidogo inakuwa ina unafuu.
ni kweli, kwa sababu zipo sehemu nyingine ambazo zinapigwa mziki na ni mjini, lakini wewe ulikuwa uko ndani ndio unashuhudia ule mziki, anayekuweko nje haathiriki na chochote.
Mnapambana nyinyi tu ndani. Hana habari nalo.
Kwa hiyo pia tupunguze hivi vitu. Mtu anaenda, watu wanaenda kupeleka mabegi tena, watu wanaweka mziki. Kesho mtu kasutwa tena wanaweka mziki. Kwa hiyo siku nyingine mtu inakuwa kidogo jambo halijakaa.
Sheria na taratibu zifuatwe, na sio, unajua tunavutia ile kwamba kujitafutia kipato, tuanzishe. Mimi fulani sina Faza sina ana DJ na abuna yangu wa DJ.
Kifaza
Huna unachokijua kwenye kwenda kuwekea watu tu vijijini zogo.
Ja.
Kwa hiyo kuna taratibu hivi vipo na watu wanavumia huko maeneo.
Kwenda kuleta kima mjini, kwenda
Kima aje mjini
Kima mjini. Sasa kuweka kima wanamchukua pale jozani wanamsogeza mbele. Kwa sababu wanajua mjini ni sehemu ambayo viongozi ama taasisi zinapita mara kwa mara.
Kweli.
Lakini nikienda kujipeleka huko Matemwe ndani ndani huko Juma Chumu mpaka aje nimeshakula siku ngapi. Kwa hiyo hivyo ndo wanavyofanya.
Kweli. Sawa.
Wafuate sheria bila shuruti.
Watu wafuate sheria bila shuruti. Sasa Amina, tuangaze kuhusiana na taarifa ya Mwanakwerekwe Soko Cup. Niliwaambia kwamba hii michuano imelenga kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye miaka hii minne. Ni hawa ni wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe ambao wamepelekwa kule Mwanakwerekwe C kwa muda, ambao soko lao ndio lile soko ambalo limejengwa hivi sasa Mwanakwerekwe. Kwa waliandaa michuano na kuchezwa timu ambazo zinatoka humo humo, wachinja kuku, watu wa vitunguu, yani timu zinatokana na sehemu
Auza tungule.
kutokana na aina ya kazi ile moja.
ambazo aina ya kazi. Wapo watu wa michicha,
Kwa hiyo watu wameficha na timu yao,
Batata, nazi.
wana timu yao.
watu
Nazi wanaweza wakajumuika na watu wa viazi mfano, nategemea na wingi pia. Watafuta ule wingi, lazima upate watu wingi, lazima upate watu 11.
viazi. Watu wanazi ndo wakali.
Watu wa nazi lazima ubingwa wanao, maana wale
Na moja kati ya kigezo chao lazima utoke pale sokoni.
Hawana hiana kuzitumia. Aha.
Shanifahamu? Ndio, kwa sababu saa nyingine unaweza kuwakuta wanauza nazi pengine wako 7. Wachezaji wanatakiwa wawe 11 na wa akiba na viongozi na mashabiki. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kuna watu wanauza bidhaa 3 wameweka kwa pamoja. Lakini wachinja kuku, sasa mimi nilikuwa ni mshabiki wa wachinja kuku. Wachinja kuku wanajitosheleza.
Kaenda pale pazuri pale.
lazima uwe huko wewe.
Wanajitosheleza wachinja kuku.
Ndio kwanza kaenda pale pazuri.
Wachinja kuku wachinja kuku wana burudani zao, namna wanavyocheza. Alikuwa nashuhudia ile michezo.
Hawajaja na kuku uwanjani.
Hawaji na kuku uwanjani. Ukienda kule sokoni, zile harakati zao, namna vile walivyovaa, Kidogo unashajika.
Unashajihika.
Inapigwa pira buti.
Na ukifika pale si unajua umekuja mgeni, unaweza unachinjiwa wawili unaondoka nao.
Hicho ndicho
Kwa
Hicho
kilichokupeleka.
hiyo lazima
ndio kupeleka.
Hicho ndicho ambacho kimekupeleka.
kunako fungu ndo kunako nyongeza, lazima ushajike.
Jamani, acheni masara. Huyu bwana kwenye masuala ya hapa hana yeye.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Sasa Amina,
Juzi ngoja vizuri.
Bahati nzuri tu.
Abu juzi alikuwa Mwaita kama sikosei. Nani alikuwa Abu hupo. Akaulizwa kwa alikuwa shughuli, sio kama ulikuwa wewe yule. Ulikuwa shughuli, akasema kwani ukialikwa shughuli maana yake ni Mwaita.
Mwaita
Nikiulikwa shughuli dhana nini? Dhana menka dhima nkale, dhima ya shughuli yeye akale.
No.
Sio kufa ayu. Ndio alichokisema
shughuli sasa kwa
sio anakuja kuunga mkono.
mimi hakusema.
utaratibu wa shughuli Abu, kwa utaratibu wa shughuli unapomwalika mtu shughuli, shanifahamu.
Alisema
Shughuli wakati mwingine shughuli zinajitosheleza, shanifahamu. Unaalikwa kwa ajili ya sadaka, shanifahamu. Na ndio maana unaambiwa jamani, kula saa 7 katika shughuli.
Anatetea hoja.
Huambii kwamba jamani tutaanza kuosha madishi asubuhi. Kula saa 7.
Ukialikwa shughuli maana ukashuhudie tukio la ndoa kama kwenye ndoa
Ehe.
ukamunge mkono mtu.
ukamunge mkono.
Sio mimi kaka wewe.
Bwana Godfrey kaozesha, nimekuja bwana Godfrey.
Ne.
Kwa hivyo kama mtu ameandaa shughuli ya harusi halafu hajaweka mchana mwema, wewe unakuwa huendi.
Godfrey akikuona anafarijika.
Yo shughuli. Mimi huwa naenda, lakini shughuli sasa kuna zile baraka za watu, unakosa zile baraka zile za
Umesikia mwanzo kaanza
Kwa hivyo una baraka maalum pale.
dua. Unajua zile dua mtu kamaliza kula, bwana hafanyiwe besi bwana, mambo yaende vizuri. Unajua sasa mtu anakuja pale, anaangalia.
hata ukifika
Kwa hiyo ndio ameoa, ndio ameenda.
Kaka, kijana ashiriki vikao.
kijana ashiriki vikao.
Kijana ashiriki vikao vijana.
Amina, kwanza tukaangalie kuhusiana na taarifa hii ambayo mwakilishi yani nakumbuka vizuri, timu Kiombo ndio imeibuka mabingwa.
Sio kama hajaisahau taarifa kwa kula.
Timu Kiombo.
Kiombo.
Ambao wao walikuwa ni nani hao?
Timu Kiombo hii inashirikisha wafanyabiashara wa vitunguu, wa mbatata, mboga mboga kidogo, anazi hapo hawaingii.
Nazi
Yaani kuna kama umo umo pia kuna wafadhili wao. Mfano kama Godfrey ni mshabiki mkubwa sana, ni mtu ambaye anaweka zogo sana, kuna yeye anaunda timu yake. Wakati mwingine majina yao umo umo sokoni hao wachezaji.
Soko la umo sokoni.
Kwa hiyo wakati mwingine timu inapewa jina la mtu maarufu. Unifahamu? Kuna timu pia ilikuwa inaitwa, ipo jina moja mtu maarufu sana pale sokoni. Kwa timu nyingine lakini lengo ni wale wale wafanyabiashara wa pale. Yeye anakuwa ni kama mfadhili wao. Jamani, maji mimi, posho nani mimi. Kwa hiyo wakati mwingine jamani, basi tusipate shida. Timu inaitwa Godfrey. Najua ile.
Nilijua nilikuwa nitakuuliza swali, nilijua kwamba kwa sababu vile watu timu Tungule, ushafahamu? Nilijua labda itakuja kama vile timu kikosi cha Tungule, sio kikosi cha Mbatata, nikajua labda hivyo, lakini kuna Kiombo.
Ipo timu Kiombo, wapo Kazamoyo, unifahamu?
Kwa hiyo kaza muda mwingine si jina la mtu.
Kazamoyo yani wao
Ndio jina la timu.
Kwa hiyo wameamua tu kujipa majina.
wenyewe tu wameamua, ya ni kweli.
Hapo tutakwenda sawa. Lakini kusema jina humo kama jina la mtu maarufu, Wewe nawe timu Mkombe na mimi maarufu.
Ndio maana nikakwambia, ndio maana zilikuwa timu zimetoka nusu finali zina majina ya watu, na ndio maana nikakwambia kuna timu zina majina ya watu, kuna timu zina majina ya shughuli za wanaofanya sokoni, na kuna timu zina majina ya wale wanaowapa nini nguvu. Chanifahamu? Kwa hiyo ni aina kama tatu hivi. Ndio maana nikakwambia walikuwepo
Mitumba FC.
Mitumba si.
wachigapunda, watu wa midumba, wametoka hawa
Wachinja punda.
Wachinja.
wachinja kuku. Wachinja kuku. Kwa hiyo sasa Amina, tumsikilize kwanza mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Mheshimiwa Amer Abdallah Amer, alikuwa ni mgeni rasmi na ndio miongoni mwa viongozi ambao wameipa nafasi kubwa michuano hii mpaka kukamilika.
Akili shamduru na Swahili.
Tumsikilize.
Kuzipongeza timu zote mbili kwa mpira mzuri, na bila shaka kwenye washindani wawili mmoja atatokezea kuwa mshindi, lakini haina maana kwamba timu iliyoshindwa haikufanya vizuri. Nimeona wamepiga soka nzuri kweli kweli. Tuwapongezeni pia licha ya kwamba wameshindwa, lakini wamecheza mpira mzuri kweli kweli. Lakini la pili niseme kwamba mna kila sababu ya kupewa hongera kwa kuadhimisha jambo hili adhimu kabisa. Mashindano haya yanaakisi mageuzi makubwa ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuwa akiyafanya katika nchi yetu, ikiwemo mageuzi makubwa katika majengo ya masoko ya kisasa na ya kileo. Kwa maana hiyo, tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu wa Zanzibar kwa mabadiliko na mageuzi haya makubwa ya kiuchumi ambayo yanatokezea katika nchi yetu. Lakini tuna kila sababu sisi kama viongozi wa jimbo kuwapongezeni nyinyi waratibu walioanzisha mashindano haya na kuona umuhimu na kuthamini jitihada za viongozi wetu wa nchi. Tunawashukuru sana kwa kuliona hili.
Na sisi kama viongozi wa jimbo tunawaahidi kuiendeleza ligi hii. Na nimeona leo mwaka huu tuna beberu hili, lakini ni waahidi mwakani mshindi wa kwanza atachukua shilingi milioni 2.5.
Sisi kwanza ushindi ulikuwa ni lazima, kwa sababu sisi tumekuja hapa, hatujaja kwamba tunakuja kutafuta ushindi, tumekuja kwa ajili ya burudani. Ushindi zamani sisi tulikuwa tunao, na tunawaahidi mashabiki zetu kama hii ligi itaendelea au mbuzi tutaendelea kwa kushanya mpaka tupate zizi zima.
Na atawalisha.
Natalisha. Yaani mimi napenda timu
Sasa
Kwanza nimependa kwanza beberu limenyoka, ndevu ya
za kama hivi za kama hivi ambe zinabobelea.
lile beberu nimeliulizia, amesema ameenda kulichukua Unguja Ukuu.
uhakika. Safi sana.
Mratibu wa mashindano amesema ameenda kulichukua kwa Unguja Ukuu. Kwa hiyo limenyoka kweli kweli, na wao waliopewa timu Kiombo wamefurahi kweli kweli.
Na kwa burile ndugu yangu lazima.
Na pale kuna dishi walikuja nalo, sababu walikuja na dishi kabla, ninavyoonyesha kamati yao ya ufundi iliyohakikishia kwamba ushindi lazima.
Walishajua
Walikuja na dishi lazima,
Ulonzi,
Kama ya ulozi.
kamati ile ya ulozi nafikiri iliyohakikishia, maana kuna mtu alitoa ahadi wasiposhinda timu Kiombo akatwe vipande vipande,
alafu ndo apikwe kwenye nani
Kwa akaja na dishi la kumkata.
apigwe kwenye dishi lile kama akimkosa nini yule mbuzi.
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 Kwa unaweza kuona inavyoonyesha timu ya, na wakawaambia kwamba timu ile ya Kazamoyo waliwaambia viongozi wao pale, ilikuwa kabla kuanza mechi, akaambia kama kuna fundi wenu amewambia mnashinda, mmeshatapeliwa, hii mechi tunashinda uhakika, na ndicho kilichotokea. Kwa wakati mwingine mimi nitaulizia kuhusiana na hili jambo, hii kamati ya ufundi ya timu Kiombo Mwanakwerekwe pale, hii kamati ya ufundi tuipate hii kwenye michuano ya May
Usiseme sana watani wasije wakawatafuta.
Kama
Day.
Imepata ZBC.
May Day naweza ikatusaidia hii.
kuna timu Pizarro, kuna timu za Tanzania bara wasije wakaanza kuwatafuta.
Hawezi kuwatafuta.
Wale Kurwa na Doto wa Kariakoo wakaja.
Kuna wachezaji lakini pia wanakuwa wanapatikana kwenye sokoni. Watu wengi, kuna wachezaji kama kina wengi sana wapo ligi kuu wametoka pia sokoni. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mimi hapo nilikuwa nataka nimalizie kwa kusema kwamba moja kati ya viongozi ambao wanafanya kazi kubwa sana ni mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Ahmed Abdallah Ahmed. Amekuwa kwa asilimia kubwa sana akiunga mkono mashindano mbalimbali ambayo kimsingi yamekuwa na tija, na mwakani 2,500,000 takuwa ni bingwa. Kwa hiyo ameabeba kuhakikisha jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunapaswa kumpongeza kwa nguvu kubwa ambayo itakuwa kama hivyo.
Ni mtu wa nguvu.
Sasa Amina, tuende kule Tanzania bara ambapo tuna mechi.
So inabidi Pizarro tukuone baada ya kipindi hiki.
Msiwe na wasiwasi. Sasa jana timu za Kariakoo bwana zimetambulisha jezi zao za kimataifa ambazo watazitumia kwenye mechi za kimataifa, na kila mmoja ametoa ule uzi ambao kidogo mambo yanaenda vizuri.
Asija akakimbia.
Huo ambao unauona mwekundu na mweupe ni uzi wa Simba kwa Godfrey Hussein, lakini uzi ambao umebakia huo ni uzi kwa upande wa Yanga. Kila mmoja ametoa zile
Mbona Simba wamewapa kina dada na Yanga kina baba tu?
ametoa, kila mmoja anachagua designer wake wa kwenda naye.
Ala.
Umeona? Kwa hiyo na huyu dada ametumika kwenye jezi zote. Huyu dada, lakini Yanga wao wamechagua kuwatumia wachezaji wao kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Sasa Amina, angalia uzi ambao una uhitaji hapo, na mtu umpe agizo akuletee Ijumaa au Jumatatu.
Sawa.
Naona uzi imekaa vizuri. Simba pia uzi wao umekaa vizuri, hasa huu hapa huu hapa
Upi?
Wa kidumu cha mafuta, cha sabuni.
huu hapa huu kidumu hii rangi hii Godfrey ni rangi hii ya bahari.
Taja rangi basi tujue. Light bahari sio?
Kwa simu ya Simba.
Naona imekaa vizuri.
Sie zetu zote ziko vizuri.
Hizi za Yanga nyingi zao ni hata hizi za Simba zote ni nzuri. Unaweza ukavaa ile siku ya kwenda kutoa posa na mambo yakaenda vizuri. Hata pesa ikipungua kidogo, watu wakiona umevaa ule uzi basi huwezi kurejeshwa, inafidiwa pale.
Inafidia.
Na kama nilivyowaambia, sasa na goli la Simon Msuva.
Yeah.
Amina, muda umekwenda.
Huu umependeza. Uzi wa Simba.
Kumbe ni vidumu vya mafuta.
Vya sabuni.
Okay. Sasa tumalizie kule kwenye tennis. Kama nilivyowaambia, nyota wa tennis Rafael Nadal amestaafu mchezo huo katika mazingira mabaya kidogo kwenye michuano hii ya Davis akiwa na timu ya taifa ya Spain, ambapo kwa asilimia kubwa sana ametangaza kwamba michuano hii ya Davis ambayo hivi sasa ndio inaendelea kuwa ndio itakuwa michuano yake ya mwisho kuweza Kucheza na alijitabiria kwamba anaweza akaondoka na ushindi na ubingwa, yani kustaafu ule kwa kuweka heshima, lakini kwa Rafael Nadal haikuwa hivyo. Wametolewa kwenye hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali timu ya Spain, ambapo walitolewa na Uholanzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanastaafu kinyonge sana, tofauti na watu ambao wanastaafu wakiwa yale, licha ya kwamba ana mataji mengi, lakini ile kustaafu ile bila ya taji ile. Na mara kadhaa, huyu ana umri wa miaka 38, mara kadhaa alikuwa anasema kwamba michuano hii itakuwa ya mwisho, baadaye anaongeza michuano hii itakuwa mwisho, anaongeza, na kutokana na kwamba anataka lile taji la kuweza kustaafu nalo, lakini mpaka sasa hivi naona Bundi anaendelea kumwania mpaka sasa hivi hajapata taji lolote.
Aje Zanzibar tuwashukuru ulozi hapa.
Kwa hiyo kwa matokeo hayo sasa, kutokana na kauli yake
Wa Kiombo.
Aha.
ni kwamba amestaafu. Kutokana na kauli yake ni kwamba amestaafu rasmi, kwa sababu amesema kwamba michuano hiyo ndio itakuwa ya mwisho kwake. Ameshinda au amefunga. Sasa tusubiri tuone kama ataendelea kama Mike Tyson.
Na mimi nilikuwa nakuja huko.
Kama Mike Tyson kwamba atarejea kidogo aweze kupata mambo kidogo yakae vizuri. Tusubiri tuone namna gani itakavyokuwa.
Ile mechi lini?
Ipi?
Ya Tyson.
Ya Tyson. Sishapita.
Imeshapita ile, ameshapigwa.
Hujaja kutuambia.
Ni kweli
Imeshapita.
Hakuja kutuambia,
Na
ile ilichezwa
mimi na mimi sikuangalia.
katembeza kichapo eh?
Ijumaa.
Katembeza kichapo.
Ilichezwa Ijumaa.
Kashinda.
Alishinda.
Alipigwa kwa point.
Alipigwa kwa point lakini
Jake Paul nakumbuka mshindi ni Jake
Mshindi Tyson. Mshindi
hapana,
Paul.
yule
kapoteza
Mshindi ni Jake Paul yule mwenye umri wa miaka 28.
mimi sikuona.
Alipigwa kwa point.
Niliwaambia siku zile. Tyson lile ni, unajua Amina, yale mashindano watu wengi niliwaambia hapa kwamba kama yanahisiwa kama ya kupangwa hivi.
Vile alivyoanza kumpiga lile bao wakati wa kupimana tu nafikiri asije akalipiza kisasi.
Yule Jake Paul pamoja na Mike Tyson kama amepanga namna ya kutengeneza pesa, kwa sababu awali kabla kuchezwa kwa ule mshindano kuna fedha fulani mnapewa na baadaye mkishamaliza ya maandalizi na vitu vingine.
Ya maandalizi na
Sasa imeonekana kama Mike Tyson kidogo aliingia kwenye ukata wa fedha, akasema aandae pambano mambo yawe vizuri, lakini ndio hivyo.
Jana nilisikia taarifa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na kocha wa Liverpool kuuza
Arne Slot
makipa nambari 1 na namba 2, nimesikia anaenda kwenda kwa sokoni kweli? Kwa hakika
kuuzwa kwenye dirisha dogo
Sikusikiliza vizuri ni dirisha gani, lakini nimesikia wako sokoni namba 1 na namba 2.
Ya ukiacha hao wachezaji wengi sana wapo sokoni. Wapo sokoni kwa sababu dirisha dogo laangalia uhitaji wa wachezaji kwenye kuwatoa na mambo mengine. Na wakati mwingine unaweza ukawatoa kwa sababu unahisi hawana faida kwako au kikosi chako kiko vizuri. Kiko vizuri.
Nikasema injuries zishaanza kuzingua zingua hizi.
Kidogo nani hawa Liverpool hawana ukata wa injury. Watu ambao wanasumbuliwa na injury ya Arsenal, Manchester City na timu nyingine.
Sawa, tutakuja kuleka sawa basi hata kesho muda ukituruhusu.
Kwa hiyo Liverpool sawa.
Hii ni asubuhi njema yetu ya leo ambapo tunaitamatisha pamoja na Ali Rashid Pizarro kwenye upande wa michezo. Nimshukuru sana ndugu yangu Ayman Msumari ambaye alikuja hapa pamoja nami, mwenyekiti wa asubuhi njema kwenye upande wa mada yetu ya siku. MC Abubakar kwenye upande wa uchambuzi, lakini bila ya kumpa heshima zake, asante sana, na ndiye ambaye atatukamilishia kwa kutupa msemo, meya wa jiji hili la Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa asubuhi njema ambaye leo nilimpa nafasi hiyo. Nategemea kupata mapumziko ya mwezi miwili, takupa kiti hiki tena ya kukalia. Tuambie kitu.
Mwenyekiti, meya wa jiji la Dar es Salaam, panapohitaji maamuzi usitumie uvumilivu.
Wasisahau kura.
Meya wa jiji la Dar es Salaam.